Mtu ambaye anamnyoosha vizuri. Yeah. Naweza nikamtaja Nyago.
Namba 1.
Naweza nikamtaja Nyago.
Ya, namba 2.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Karibu sana kuitazama Baba Lao TV na mimi hapa ripota wako niite Blue Boy KSB, niko kwenye mic. Nikikaa kwenye mic vitu vinakuwa ni fit, vitu vinakuwa ni poa sana. Kama unavyoona leo niko sehemu fulani hivi amazing sana kuonekana kwenye screen zetu. Leo nimekuja kuishi na Mwana Loch, nimekuja kuishi na Rich Quellow hapa kwenye screen zetu za Baba Lao TV. Leo nimekuja kuishi naye. Tutaongea mambo mengi tu kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mtaani, tutaenda kuongea naye. Mimi ni Blue Boy KSB, niko kwenye mic, nyuma ya kamera niko na mwanangu sana Ziusi. Kaka vipi?
Safi.
Kama kaka.
Poa.
Na kuona umepoa.
Tupo tu.
Tuseme ndo hali ya asubuhi asubuhi imekusababisha mpaka upoe au
Sema asubuhi, asubuhi sikuna mengi. Ya ndio hivyo tu. Baada asubuhi, si unaelewa mazingira. Ya.
asubuhi si unaelewa mazingira ndio maana unakuwa unapoa poa hivi asubuhi.
Unaambia siku njema waga inaanzia asubuhi.
Inaanzia asubuhi.
Kwa hiyo ukiona nimepoa ina maana asubuhi haijaenda vizuri kabisa. Yaani nimeamka sina furaha.
Nianzie kwanza hapa mwaka 2025 Rich Quellow Mwana Loch kajipangaje?
Tukienda kwenye mazingira kujipanga. Kujipanga sijaelewa kujipanga kivipi.
Ya kujipanga kwenye engo yetu ya kimziki.
Kimziki ya. Mambo ni mengi ya kufanya. Mengi ya kufanya lakini bado tu nipo kimya.
Kuna ngoma yako mpya umeitoa siku hizi 2 3, tutegemee video itakuwa out lini?
Video soon tunaingia location kwa sababu nimeshaongea na director. Nimeshaongea na director kwa hiyo soon tu nitaingia location.
Ya, unamsikilizia director akwambie tu siku fulani tuingie basi.
Maana nilimpatiaga ngoma nikamwambia ifanyie kazi, angalie jinsi gani tutafanya afu tuongee location. Kwa hiyo nasubiri tu mwenyewe niambie mwanangu ile nanili ile kazi nimeshaichora, kwa tuingie location siku fulani basi.
Huko mtaani watu wanakuwa wakiongea sana kuwa Mwana Loch kashuka kimziki. Wewe unahisi ina ukweli ndani yake ama ni kama skendo tu?
Inawezekana kwa sababu mashabiki ndo ambao waga naona kazi ya mtu kama inaenda ama haiendi, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo inawezekana, na mimi pia naweza nikasema kwamba ni kweli kwa sababu ya kweli support zimeyumba sana. Yaani kwanza mimi mwenyewe waga sina meneja kabisa.
Yes.
Waga sina. Mimi mwenyewe waga najipambania kivyangu, ndio maana muda mwingine nikikosa hela kuingia studio unakuta Rich Quellow amepoa. Vitu kama na hivyo. Kwa hiyo ukiona nimetoa kazi mpya ujue hivyo nimepambana sana, nimepata nani, nimepata kifunga pingapi afu nikaingia studio, vitu kama na hivyo. Ndio maana mara nyingi waga nazoea kuposti audio sana afu video zinakuwa ni chache.
Ila kuna upande wa mashabiki, mashabiki bado wanakuunga mkono kama zamani, au tuseme kwenye upande wa mashabiki nao wanakuwa kama wanakutupa?
Amna, unaona ukiongelea kuhusu shabiki, shabiki ni yule ambaye waga akikubali kitu kwa mtu, yani hata ufanyeje, yani hata ule mtu aache kabisa kuimba, lakini atabaki kuwa na yani msimamo wake ni ule ule tu, nampendaga fulani. Kwa hiyo tukienda kwa upande wa mashabiki, mashabiki bado tu wananikubali.
Mashabiki bado wanakukubali.
Bado wananikubali tu. Na wenyewe hivyo hivyo wananiuliza sana. Wananiuliza sana Rich Quellow vipi, 1 2 3, mbona mwanetu umepoa? Nawaambia msijali, mambo mazuri hayataki haraka hivyo tu.
Ningependa tuongelee hii, tunamuona mzazi mwenzako japokuwa sio mtu wako sasa hivi, lakini mlizaa naye, tuseme wanasemaga wabembe bobala bwa bota tabuku uwa. Ndio bembe waga wanasema uba ni mzazi mwenzako ulizaa naye. Ningependa kwanza kujua kutoka kwako unavyoona mwenendo wake wa kimziki, unahisi kabisa anafanya vizuri ama?
Uba kufanya vizuri. Uba pale ana kitu tena kwa sababu alikuwepo vizuri pia alikuwa lakini vile pia ameenda Hapana.
Ukisema alikuwa vizuri kipindi P yupo humu na hivi kwa sasa hayupo vizuri baada ya P kwenda, unamaanisha nini hapa?
Namaanisha tu yani unaona mara nyingi Uba akitaka kufanya kazi nzuri labda aimbe na mtu ambaye anajua, mtu ambaye anamuelekeza vizuri.
Yeah.
Yani akikutana na fundi eti Uba imba. Bro, huwa anawaka, lakini Hayupo tena.
Akifanya kazi zake peke yake, yani anakuwa hayupo kabisa.
Za kwake peke yake, akiandika peke yake. Yaani nyimbo ambayo Huba ameandika, uangalie mara nyingi, kwa sababu tukisema kazi za yeye peke yake, aishafanya kazi moja tu.
Yeah.
Ile inaitwa kama sijui wangu sijui nini ile. Ukiangalia ile nyimbo, hata na mimi si mnafiki, ile pale
Hakuna nyimbo.
na pale hakufanya kitu kweli, lakini mara nyingi akiimba na mtu ambaye anamnyoosha vizuri. Yeah.
Yaani Huba akiimba na mtu waga anaandikiwa kabisa.
Sijamaanisha kuandikiwa. Nasema mara nyingi akiimba na mtu, yani yule fundi, yani mtu ambaye anamuelekeza vizuri, amemchorea, anamwambia fanya hivi, fanya hivi. Mara nyingi waga ana akili sana. Sinaona hata Pibo hivi ameenda Canada, yani pale vile hamna tena, ameisha vile.
Ukisema P-Boy kaenda Canada ameisha, lakini najua pale Team Striker bado wapo wengi, bado wapo wengi kabisa ambao wanajua mziki. Wewe wisi hao wengine wanaweza kuwa wanamchorea kama alivyokuwa anamchorea P-Boy.
Unajua bro, kila mtu na nani yake, kila mtu na akili yake, kila mtu na ufundi wake. Sasa watu wamezoea ule ufundi wa Huba mwenyewe, ule ufundi ambao alikuwa anaelekezwa na P-Boy, ndio maana alikuwa anafanya vizuri. Lakini wale wengine wanaweza kumuelekeza, lakini hawezi wakafikia pale ambako P-Boy alikuwa anaanzia. Unaona vitu kama na hivyo.
Wale wengine watamuelekeza, lakini hawezi wakafikia pale ambako P-Boy alikuwa anafikia.
Ndio hivyo.
Ukisema walikuwa wanamuelekeza hapo, nataka kwanza utuweke wazi, useme kwamba P-Boy alikuwa anamuelekeza sana kwenye engo fulani, alikuwa anampeleka kihivi, mziki unapaswa uwe hivi, na wengine waliobaki ambavyo nawajua mimi, hawezi wakampeleka pale sehemu kama hii na hii.
Wale wengine wanaweza wakampeleka na wanaweza kumuelekeza vizuri tu, lakini namaanisha kwamba hawezi wakamuelekeza kama ambavyo P-Boy alikuwepo na anamuelekeza vitu kama na hivyo. Si kuna ile kitu unaweza ukazoea, mimi naweza nikaenda studio lakini nazoea msanii fulani ndo ambaye waga ananirekebisha, mwanangu fanya hivi fanya hivi. Unaona? Unakuta nyimbo zangu zinakuwa zinaua, nakuwa nina akili yale mashauri ya studio. Lakini mtu huyo siku ambayo nitamkosa studio, itabidi nipambane mimi kama mimi. Unaona? Sasa cha ajabu ambacho nitakuja kufanya kitakuwa tofauti na kile ambacho yule alinielekeza. Alafu unakuja kukuta ile ngoma ambayo mimi alinielekeza ndio imekili sana kuliko ile ambayo nimepambana mwenyewe. Ndio kama hivyo.
Kuna zile skendo ziliwahi kuibuka sana hapo nyuma nyuma, Huba aliwahi kutangaza mwenyewe kuwa mimi na mziki nimeachana nao, mimi na mziki nimeachana nao, na pia tukamuona baada ya kusema tu hivyo, tukaona kama kukapita muda fulani tena tukaja kumuona Huba amekaa kwenye game. Wewe kwanza kwako unaweza ukaiongeleaje?
Mimi ukisema kumuongelea Huba yani kama hapo unanikomoa bro, kwa sababu mimi siwezi nikajua ya kwake kiundani sana, kwa sababu mimi mambo yake waga siyafuatilii. Ndio hivyo.
Ya kwake wewe afuatilii sana.
Ndio.
Ya, lakini Huba alikuwa ni mwanamke wako wangapi?
Mwanamke mke sijaelewa.
Alikuwa ni mwanamke wako wangapi? Yaani mke wako wangapi hivyo?
Mke. Alikuwa ni mke wangu wa pili.
Alikuwa ni mke wako wa pili. Ulizaa naye tu mtoto mmoja.
Sasa naye mtoto mmoja.
Yeah. Ulizaa naye mtoto mmoja. Pia hapa nimemkuta shemeji kabisa Kashana ani, tutegemee utatupatia mwaliko.
Kawaida. Ni kawaida, si jambo la furaha. Lazima tujumuike.
Na huyo hapa shemeji ndo wangapi?
Yupi?
Shemeji ambaye nimemkuta hapa ndo wangapi?
Ndo wa kwanza wewe.
Ndo wa kwanza. Sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi nina watoto wanne. Yeah.
Una watoto wanne. Ila tutegemee siku moja tena tutamuona Rich Quellow na Huba wakiwa pamoja.
Inategemea. Inategemeana kwa sababu tumezaa, hatuwezi tukatengana. Na sio kwamba eti kwa pamoja eti ndio ile kwamba mahusiano zaidi, hapana. Yeah, tunaweza tukaa pamoja kwa sababu ya tumezaa ya kwa tuwezi tukakaa mbali. Lazima tuwe tunaongea. Ingilikuwa tu kwamba nimekaa naye afu sikuzaa naye. Hapo hivyo ingekuwa yani ni mawasiliano yamekatika kabisa, lakini kwa sababu tumezaa ndo mara nyingi watu naongea, naweza nikamjulia hali ya mtoto anaendeleaje, vitu kama na hivyo. Anaweza kanipigia simu mtoto anaumwa, mambo kama nayo.
Yeah.
Yeah.
Yanamaanisha kwenye engo kwamba tuseme kwamba tena atakuwa ni mke wako. Namaanisha tutegemee siku moja tena tutamuona Huba akiwa ni mke wa Rich Quellow.
Ya Mungu mengi bro.
Hiyo future sina, lakini ya Mungu mengi. Huenda inaweza ikatokea, lakini mimi sijui ya mbele.
Wewe hauna, lakini huenda inaweza ikatokea.
Huenda, yani sijui. Ila hiyo future kusema kwamba nani eti au tena mke, hapana.
Awe tena mke ni hapana.
Hiyo ni hapana, lakini nimesema ya Mungu mengi. Huenda inaweza ikatokea siku zijazo, lakini hiyo future mimi sina.
Yeah. Kuna siku niliwahi kupita kwenye status WhatsApp ya Frank na akagusia akasema kuwa zone ya 5 kabaki mwenyewe, wasanii wote wamemkimbia, akakutagi mpaka na wewe kuwa Rich Quellow kanikimbia. Sasa mimi nikajiuliza kakukimbia atakuwa kaenda wapi, anamaanisha nini mpaka aseme mwenzake kamkimbia?
Nimemkimbia. Alinitia mwizi afu nikamkimbia au vipi? Sijaelewa.
Yaani alisema kakukimbia. Mimi kwa tafsiri yangu ya haraka haraka nikawaza itakuwa umeacha mziki ama umesafiri, ndo nilipowaza mimi.
Rich Quellow kanikimbia. Inawezekana ni kipindi ambacho nilikuwa Burundi. Labda ndo aliandikaga hivyo. Rich Quellow amenikimbia. Yaani nimemwacha kifupi, amebaki mwenyewe kwa sababu tulikuwa tumebaki si wawili tu.
Yeah.
Tulikuwa watatu, Aratoni akahama akapanda majuu huko. Kwa hiyo tukabaki mimi na Frank, lakini inawezekana kipindi nilikuwepo Burundi ya.
Yeah. Rich Quellow kanikimbia, na akimaanisha kuwa kanikimbia itakuwa wewe wago na msaada mkubwa sana kwa Frank kwenye kuandaa ngoma hii. Inawezekana ikawa na ukweli kwamba wago na msaada, wago na msaada kwenye kwa Frank kuandaa ngoma.
Mimi sina msaada wowote kwa Frank. Hamna. Lakini kama nishawahi kumfanyia msaada,
Yeah.
mwenyewe ndo anajua.
Yeah.
Kama nishawahi kumfanyia msaada, nishawahi kumsupport kwa kitu fulani, mwenyewe ndo anaweza kaongea hivyo. Na mwenyewe ndo anajua kama nishawahi kumfanyia hivyo. Lakini mimi siwezi nikaongea kwamba nishawahi kufanya msaada wote kwa Frank.
Hauwezi ukaongea lakini ushawahi.
Mimi nasema siwezi nikaongea kwamba nishawahi kufanya msaada wote kwa Frank. Siwezi nikaongea hivyo. Yaani kifupi sijawahi. Ila kwa upande wake yeye ndo anaweza akajua kama nishawahi au sijawahi.
Sasa kwa upande wake ndio anaweza akajua kama nishawahi ama sijawahi. Tena unasema haujawahi.
Inategemeana, si kwa sababu kuna kitu unaweza ndo ile wanasemaga tenda wema nenda zako. Labda nishawahi kumfanyia wema afu nikausahau, labda yeye zile fadhila huenda anakumbuka, inawezekana. Yeah.
Ushawahi kushiriki mara ngapi kwenye kumwandalia Huba ngoma?
Yaani kusema kweli mimi sijawahi kumwandikia Huba ngoma. Ila labda kwa kazi ambazo naweza nikazungumzia ni zile kazi ambazo tunaimba kwa pamoja mimi na yeye. Nyimbo kama hizo ndo ambazo kidogo huwa namsaidia tu kumsaisha, lakini Huba mara nyingi huwa anaandika, lakini huwa anataka kuelekezwa ya.
Yeah.
Yaani Huba anaomba kuelekezwa.
Yeah. Kwenye mfumo wa kimaisha baada ya Huba kutoka kwa Rich Quellow, unahisi sasa hivi baada ya kutoka kwako kuna mabadiliko yote yashatokea?
Kama mabadiliko gani?
Ndio nakuuliza, yani kwenye engo ya kimaisha yani tokea toke kwako kwenye engo ya kimaisha tu unahisi kama kuna vitu tayari kapungukiwa?
Yeye kupungukiwa.
Yeah.
Da. Hilo siwezi nikafahamu bro.
Yeah.
Labda mnaweza mkamfuata mkamuulize mwenyewe.
Yeah. Natamani nimalize na hii hapa. Kwa mwaka 2025 tumekuona ukiwa kimya sana, japokuwa unafanya kazi lakini umekuwa kimya sana. Ningependa kutoka kwako unitajie wasanii wako 5 pendwa hapa nyumbani kwetu. Nikitoa Tigers Music yote naitoa, unitajie wasanii wako 5 pendwa ambao unaona kabisa wanafanya vizuri kwenye mwaka 2025, nikikutoa na wewe mwenyewe.
Wasanii watano.
Yeah.
Kuna wanafika hata watano hivi?
Hawafiki watano
Hawafiki hata watano.
ambao wanafanya vizuri mwaka 2025, hawafiki watano.
Hawafiki watano.
Wewe basi nitajie wale ambao unaona kabisa wanafanya vizuri.
Tukisema tu kusema kweli muziki wa hapa kambini umepoa sana.
Yeah.
Unaweza ukasema labda Rich Quellow ndo amepoa, hapana. Yaani wasanii wote wa hapa wamepoa. Wasanii wote wa hapa wamepoa. Kwa tukienda kuzungumzia kuhusu wasanii ambao wanafanya vizuri kwa mwaka huu, labda yani mimi naweza nikamtaja Nyago.
Namba 1.
Naweza nikamtaja Nyago.
Yeah, namba 2.
Namba 2, Da. Ila hata Franks anafanya vizuri.
Namba 2 tunamweka Frank.
Franks pia anafanya vizuri. Wizgenge.
Namba 3.
Sioni wengine.
Huoni wengine?
Sioni.
Umuoni Dikirili?
Nilikuwa nimemsahau. Nilikuwa nimemsahau.
Dikirili tunamweka wa 4.
Yeah.
Umebaki mmoja. Huyu niletee sawa kike.
Wa kike.
Yeah.
Dogo Zu.
Dozo. Wamenea watano wasanii wako pendwa kutoka kwa Frank ni hao watano.
Sijasema wasanii pendwa, bali nimetaja ambao wanafanya vizuri kipindi hichi, ya.
Wanaofanya vizuri. Yeah.
Ndio ambao nimetaja tu.
Yeah. Hao ndio ambao wanafanya vizuri kipindi hiki.
Yeah.
Okay, poa, nimependa sana kwa support yako na nimependa sana kwa muda wako ambao umenisaidia. Bwana, kama ulivyoona hapo nilikuwa na Rich Quellow na tumeongea tu mambo mengi, kaniambia vitu vingi. Pia kanitajia wasanii wake tano pendwa. Pia kaniambia kwamba kuhusiana na Huba, Uba ni msanii ambaye mara nyingi waga anafanya vizuri akiwa na mtu wa kumuelekeza. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana Zeus. Pia niwakumbushe tu big up sana kwa wale ambao wanatufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi tunazidi kusonga mbele, tunazidi kuwaletea habari zilizo na ukweli ndani yake. Pia nikukumbushe tu Baba Lao TV tuko mbioni kuletea Cheka na Baba Lao ambayo itakuwa na kukutanisha wasanii, makomedian, wale ambao wanakubali kutoka hapa nyumbani kwetu. Mimi hapa ni Blue Boy KSB, niko kwenye mic.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.